Ni taarifa yake Justin Mombo akiangazia yaliyojiri katika mataifa mengine, ambayo moja kwa moja sasa tunakwenda katika dira ya michezo kimataifa.
Kubwa zaidi ni klabu ya soka ya FC Barcelona hiyo jana wakaweza kukubali kichapo cha kufungwa magoli 2-1, lakini shukrani kwa Lionel Messi ambaye amefikisha goli lake la 500. Juliet Robert.
Goli la 500.
Swali la kujiuliza, je, kwa Tanzania tuna rekodi za mchezaji akifunga?
Pengine siku za mbeleni itatokea.
Tupate taarifa zaidi.
Miamba ya Uhispania klabu ya Barcelona imekubali kupokea kichapo cha tatu mfululizo baada ya kulazwa magoli 2-1 na klabu ya Valencia Jumapili hii. Ivan Rakitic aliingiza krosi iliyotoka kwa Guillermo Seguira na kuwapatia Valencia bao la kwanza, huku Santi Mina akiifungia klabu yake bao la pili na la ushindi katika dakika za mwisho za kipindi cha kwanza. Katika mchezo huo, mchezaji bora wa dunia kwa mara tano Lionel Messi La Pulga alifunga bao lake la 500 tokea kuanza kwa maisha yake ya soka, huku akicheza michezo 632 na kutoa asisti 201, hat-trick 38, penalty 64. Katika klabu yake ya Barcelona amefunga jumla ya magoli 450 na kwa Argentina magoli 150. Barcelona chini ya kocha wao Luis Enrique walianza mwezi Aprili wakiwa alama 9 mbele ya Atletico, lakini matumaini yao ya kunyakua ubingwa yameanza kufifia baada ya kukubali vipigo vitatu mfululizo. Walianza kwa kushindwa nyumbani dhidi ya Real Madrid katika El Clasico na kutolewa pia na Atletico Madrid katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Kwa sasa Barcelona wanaongoza ligi kwa kuwa wamefunga mabao mengi kushinda Atletico Madrid wakiwa na alama 76 na tofauti ya mabao 59, huku Atletico Madrid wana alama sawa lakini tofauti ya mabao 41. Barcelona huenda wakaondolewa kileleni iwapo watashindwa kupata ushindi ugenini dhidi ya Deportivo La Coruna, nao Atletico Madrid watakuwa ugenini dhidi ya Atletico Bilbao, huku Real Madrid watakuwa nyumbani dhidi ya Villarreal. Michezo yote inatarajiwa kuchezwa Jumatano hii. Mcheza tennis namba 5 kwa ubora duniani Rafael Nadal ameshinda taji la michuano ya Monte Carlo Masters baada ya kumshinda Gael Monfils. Nadal ambaye alimfungwa. Mcheza tennis namba 5 kwa ubora duniani Rafael Nadal ameshinda taji la michuano ya Monte Carlo Masters baada ya kumshinda Gael Monfils. Nadal ambaye alimfunga bingwa namba 1 wa mchezo huo Andy Murray amemshinda Gael kwa jumla ya pointi 7-5, 5-7 na 6-0. Nadal anasema alikuwa na wakati mgumu mwaka uliopita, lakini maandalizi mazuri pamoja na jitihada alizojiwekea zimemfanya aweze kuibuka bingwa wa michuano hiyo. Ligi kuu ya kikapu nchini Marekani maarufu kama NBA imeendelea tena kwa michezo kadhaa kupigwa, huku timu ya Dallas Mavericks ikikubali kichapo cha vikapu 70 dhidi ya 108 kutoka kwa timu ya Oklahoma City Thunder. Katika michezo mingine iliyopigwa, klabu ya Cleveland Cavaliers iliibuka na ushindi wa vikapu 106 kwa 101 kutoka kwa timu ya Pistons Detroit. Nayo timu ya Celtic Boston waliweza kukubali kipigo cha vikapu. Katika michezo mingine iliyopigwa, klabu ya Cleveland Cavaliers iliibuka na ushindi wa vikapu 106 kwa 101 kutoka kwa timu ya Pistons Detroit. Nayo timu ya Celtic Boston waliweza kukubali kipigo cha vikapu 101 kwa 102 dhidi ya Atlanta Hawks. Kyrie Irving aliibuka nyota mchezo huo baada ya kufunga kwa jumla ya pointi 31. Mimi ni Sospita Steven Maloda, Mlimani TV, elimu kwanza.